Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Jumapili nyingine nikiwa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na leo nipo na mwanamke mashuhuri ama naweza kusema mahususi kabisa katika suala zima la ukuzaji wa chapa. Naamini katika kila bidhaa ama jambo lolote tukitaka liingie sokoni linahitaji hakika uwekezaji katika kulipigia chapa na kujulikana kwa watu ili liendelee kukaa katika fikra za watu. Si kazi rahisi. Leo tupo na Beatrice Ndung'u ambaye atatuambia hasa ni yapi na alianzia wapi na kwa nini ameweza kufanya kazi. Mimi ni Angela Mondi na hii ni Hello Weekend. Beatrice, nashukuru sana kwa kunikaribisha kuwa nawe siku hii ya leo.
Karibu.
Huenda naweza nikawa nimemung'unya mengi, lakini natamani mtazamaji afahamu Beatrice ni nani.
Beatrice ni msichana ambaye anapenda mafanikio ya watu. Napenda kuona watu wakifanikiwa, napenda kuona vijana, wanawake, wafanyabiashara wakifanikiwa, na ndio maana ninafanya branding. Najihusisha na branding kwa sababu kila wakati nafanya branding ya either mtu binafsi au biashara au politician, mafanikio lazima yaonekane. Na mimi napenda sana hayo mafanikio kwa sababu mtu akifanikiwa, napenda wakisema that nyuma ya mafanikio yangu ni Beatrice. So Beatrice ni mtu ambaye anapenda mafanikio kwa watu na pia ni mfanyabiashara. Nina kampuni ya branding of course, na pia tunafanya production, tunatengeneza matangazo, tunatengeneza vipindi na pia strategies za wafanyabiashara.
Amini mikakati ya wafanya biashara.
Mikakati, exactly.
Hongera sana sana sana.
Yes.
Elimu yako ulianzia wapi Beatrice?
Elimu yangu mimi nimesoma Kenya. Shule ya msingi nimesoma Kenya. After hapo nikaenda sekondari. Na nilipita sana. Unajua Kenya kuna shule ambazo zinaitwa national schools. Na national schools ni shule ambazo watu ambao wako na akili sana, sijui niseme hivyo.
Tunasema shule za vipaji.
Exactly. Mtu ambaye yuko na kipaji sana anaenda. So mimi nilienda, nilibahatika na nashukuru Mungu amenipatia akili nzuri, nikaenda national school ambayo ni secondary.
Naam.
After hapo nikabarikiwa pia nikaenda university, na kile ambacho ninafanya sasa hivi mambo ya chapa, yani branding na marketing ni kitu ambacho nimesomea. Public relations, branding, marketing, yote nimesomea. Kwa hivyo shule nimesomea Kenya, kutoka shule ya msingi hadi university. Ndio kidogo kidogo tu nikasoma UK. Bado nilisoma the same thing ambayo ni branding na marketing. Ni kitu ambayo napenda sana. So nikaona kitu ambayo napenda lazima niweke elimu to it, kwa sababu elimu it's something that haiishi. So yeah, kusoma nimesoma mpaka hadi nimepata degree.
Hongera sana katika kuwa mbobezi kwenye masoko, chapa na hayo yote ambayo umeyabainisha kielimu, lakini hasa kusoma shule ya vipaji.
Thank you. Asante.
Naam, Beatrice, tunafahamu wewe unafanya shughuli nyingi katika huu uga ama huu ukanda wa Afrika Mashariki na sio Tanzania peke yake. Lakini mara nyingi kwa hapa nchini matunda yako yanaonekana sana. Pengine kwa nini Tanzania? Kwa safari ya ajira kwanza ulianzia wapi? Je, ni huko nchini Kenya ama Tanzania?
Okay. After secondary,
Naam.
naweza sema that nilianza biashara immediately. Mimi ni mtu ambaye napenda sana biashara. Na sio biashara tu, napenda sana pia kusaidia. Nakumbuka role model wangu sana alikuwa baba yangu, kwa sababu baba yangu alikuwa anafanya kazi United Nations, yani UN.
Umoja wa Mataifa,
Yes, Umoja wa Mataifa. Na nakumbuka tukiwa wadogo alikuwa anatupeleka kazini, anatuonesha vile wanasaidia. Na hiyo kitu nilipenda sana. Na sio hiyo tu, nilipenda sana pia kuwa kwa media. Na nilimwambia babangu that nataka kuwa media owner, sijui niseme kwa Kiswahili miliki.
ya mmiliki wa chombo cha habari.
Yes, miliki wa chombo cha habari kama Azam.
Naam.
So ilikuwa ndoto yangu, yani my dream, kuwa media owner na pia kusaidia. Na vile nilimaliza shule, kitu ya kwanza ambayo nilifanya, nilianza kusaidia vijana na wanawake. Na Nilikuwa nafanya from the heart, kutoka moyoni, sio kitu ambayo nilikuwa nafanya ili nioneshane, kwa sababu nilikuwa mdogo sana. So tulikuwa tunaenda na mamangu, tunaenda tunasaidia watoto hapa na pale shuleni na pia hospitalini. Na pia after that ile dream yangu ya kuwa media owner, miliki wa chombo cha habari nilikuwa nayo bado. So after that ndio nikaanzisha the first ever, yani online magazine Kenya. So hata ukigoogle utaniona hapo hapo. So after opening the first ever online magazine, ilikuwa kitambo sana, ndio nikaona my dream lazima iwe kubwa zaidi. So ndio nikaandika proposal kwa watu hapa na pale na nikaanzisha nao a media house. Yani nilikuwa mtu wa kwanza Kenya, the youngest. Nilikuwa kijana mdogo, the first kijana mdogo Kenya ambaye alikuwa anamiliki TV station.
Naam. Kumiliki
Na nilifurahi sana. After that ndio nikaanza kuona, nikamuuliza babangu, hii ni nini, ni kipaji ambayo niko nayo au ni nini? Ndio babangu akaniambia, unapenda sana kusaidia watu na usaidizi wako sana sana uko kwa biashara, kwa sababu kila wakati unaandika proposal kwa au strategy kwa mtu, ni lazima mtu afanikiwe. So nikaona, oh, kweli kweli. Nikamuuliza babangu, hii inaitwa nini? Ndio akaniambia somea public relations. So hii yote nilianzia Kenya. Na uzuri after kufanya hivi vitu vyote nilibarikiwa au nilifanikiwa kuonekana na mtu ambaye ni rais sasa hivi, ambaye ni Mheshimiwa William Ruto. Alinipigia simu na akaniambia that ananihitaji ofisini.
wakati ukiwa bado kijana mdogo.
Yaani kijana mdogo, hata alivyonipigia simu nilishtuka kwa sababu sikuwa najua ni yeye. Alipiga simu, nikaona kwa simu kuna kitu ambayo inaitwa Truecaller.
Naam.
So nikaona imeandikwa William Ruto. Akasema mimi naitwa William Ruto. Nikamjibu, nikamwambia mimi sipendi nyinyi watu wa gerezani mkinipigia. Nikakata simu. Akapiga tena mara ya pili. Vile alipiga mara ya pili akaniambia, Beatrice, this is William Ruto. Alikuwa bado alikuwa na mamlaka makubwa sana then. Na akaniambia this is William Ruto na nitakupatia muda kama dakika moja uchukue, you take it in that mimi ndio nakupigia. Akakata simu.
Ndio.
Na nakumbuka wazazi wangu walikuwa wamekaa hapo na mimi tunashtuka pamoja.
Naam.
Na akapiga simu tena akaniambia, Beatrice, nimeona vitu ambavyo unafanya na ningependa uje ofisini leo saa 7.
Pengine Beatrice, kwa kukumbuka, ulikuwa na miaka mingapi hapo?
Nilikuwa na miaka 20. So nikaenda nikafika ofisini. Kufika walinzi wakaniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Beatrice, nimepigiwa simu na Mheshimiwa William Ruto. Akasema, tuna habari. Nikasema Mungu wangu kweli.
Na kwa wakati huo Mheshimiwa Ruto alikuwa ni nani?
I think he was the deputy president. So alikuwa kwa mamlaka ya juu ya serikali ya Kenya.
Naam.
So kufika hapo security akaniambia hana taarifa. Ndio nikamwambia kweli. Sasa hapo ndio nikajua kwa kweli mwenye alinipigia ni mtu wa gerezani, kwa sababu haiwezekani security hana habari yangu. Ndio akaniambia subiri kidogo. Akaingia ndani akarudi akasema, Beatrice, samahani, ingia. Akaniambia that he's very proud, yani anafurahia sana kazi zangu. Na hapo hapo akaniambia nataka niandike strategies sasa za youth, vijana, mikakati ya vijana.
Mikakati ya vijana.
Na hapo ndio sasa kazi yangu ilianza.
Naam. Safi sana.
So lakini before of course nilikuwa nimejikita kwenye biashara hii ya kuandika proposals, na ndio maana aliweza kuniona. So nilifanya kazi sana Kenya, ndio nikaona nilikuwa napata emails, nilikuwa napata messages nyingi sana kutoka Tanzania. Yani wengine wananitumia DM, wengine wananitumia email.
Naam.
Sasa wengi walikuwa wananiambia that wanataka kufanya kazi na mimi, na wengi walikuwa wafanya biashara. So nikaona okay, hii ni chance ya kuja Tanzania. So hapo ndio nikaona kitu ambayo kwa Kiingereza inaitwa whiteboard. Nikaona whiteboard, nikaona hapa kuna nafasi yangu Ya kuja Tanzania niende niwafunze kuhusu chapa. Ndio hapo sikuwa najua mtu yeyote Tanzania, to be honest. Vile nilikuja Tanzania sikujua mtu yeyote. After that nikafanya media tour na watu, nikaelimisha watu kuhusu branding. Na nafurahi sana that watu walinikubali.
Walitika.
Yes, waliitika sana, na ndio hapo nikakutana na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye alinichukua kwa mikono, yani he was very happy kwa kazi yangu, na from there nadhani kazi yangu inaonekana. Yes.
Hongera sana.
Na uzuri Mheshimiwa Ridhiwani hata kabla afanye kazi na mimi, of course lazima uangalie huyu mtu atanisaidiaje na amefanya kazi zipi. So of course alimpigia Mheshimiwa Ruto na kumuuliza, Beatrice vipi hii tufanye kazi naye, na nashukuru sana nilipata good word kutoka kwa mheshimiwa. So kutoka then ndio nikaanza kufanya kazi na Mheshimiwa Ridhiwani na kazi inaonekana nadhani.
Lakini hatukuoni tu huko kwa wasanii, huko kwa wanadiplomasia na vitu kama hivyo.
Yes.
Kutoka kwa Mheshimiwa Ridhiwani tuje mpaka huku kwa wasanii. Ilikuwaje hapo Beatrice? Maana ndo kwanza umefika na mguu wa kwanza umeanza kwa mwanasiasa.
Okay, kwa wasanii kitu ambayo watu hawaelewi ni kuwa mimi nafanya kazi sana na wafanyabiashara. Na ukifanya kazi na wafanyabiashara lazima utengeneze mikakati. So mimi niliingia kwa kazi za wasanii through ubalozi. So nilikuwa nawaita nawaambia hapa kuna kazi ya ubalozi, so lazima uwe hivi na hivi na hivi. So through that nikaona pia wasanii hawaelewi kwa ubalozi mtu anafanyaje. So ikabidi mimi niwafunze jinsi ya kutangaza biashara ya mtu, jinsi ya kufanya press conference, jinsi yani ilibidi tuende darasa. So through that watu waka assume au wakafikiri that mimi nina manage wasanii. So kwa miaka mingi watu wamekuwa wakifikiri na manage, lakini sio. Mimi huwa nawapatia kitu inaitwa endorsement deals, na hapo ndio wanakuwa mabalozi wa makampuni.
Naam. Pengine katika jicho hilo la kuangalia nani anafaa na mwingine hafai. Beatrice, katika uga wa chapa ama branding na marketing, ni mambo gani ambayo yanaweza kafaa mtu akatambulisha bidhaa sokoni?
Okay. Ni kitu ambayo inaitwa influence.
Naam.
Sijui kwa Kiswahili tunahitaji ushawishi.
Ushawishi,
Yes. Mtu ambaye yuko na ushawishi either kwa jamii au marafiki au as long as uko na ushawishi, then ni rahisi sana kukutambua na kuweka uwe balozi. Kuwa na ushawishi haimaanishi kuwa uwe na millions of followers, yani wafuasi wengi kwa mitandao ya kijamii.
mitandao ya kijamii.
No. Kuna sometimes tunatafuta watu ambao wako na followers wachache tu, kama tuseme hata 5,000 au 10,000 au 20,000, as long as hao watu 5,000 uko na ushawishi kwao. So hao watu sisi tuko sure that tukikupatia bidhaa hao tutapata watu 5,000. So sometimes tunaangalia ushawishi, not even sometimes, wakati wote tunaangalia ushawishi. Je, uko na ushawishi wa kuuza bidhaa hii na hii?
Pengine katika safari yako tunafahamu si jambo rahisi mtu akakupa dhamana, anaamini kwamba ninazindua leo simu, lakini nahitaji simu hii iende sokoni, na hapa ninataka kutumia akili ya mtu ili hii kitu kiende sokoni.
Yes.
Beatrice, watu wanakuamini na unapeleka bidhaa sokoni.
Yeah.
Hiyo kwako, changamoto ni zipi ambazo huwa mnakutana nazo, lakini pia mafanikio katika hayo?
Okay. Mafanikio ni mengi kuliko changamoto, kusema ukweli.
Naam.
Naweza sema 90% ya kazi ambazo nimewapatia wa clients wangu ni mafanikio. Lakini kwa kila biashara lazima kuwe na changamoto. Hakuna biashara ambayo haina changamoto. Na changamoto kwangu sana sana ni elimu ya chapa au elimu ya branding. Kuna wakati mwingine watu hawaelewi branding ni nini au hawaelewi tofauti ya branding, marketing na sales. Sijui kwa Kiswahili tunasema
Tunasema chapa, masoko na mauzo. Naam.
chapa, masoko, mauzo. Watu hawajui tofauti.
Lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya chapa, mauzo na masoko.
Masoko. Perfect.
So hiyo ni kitu ambayo imekuwa ni challenge kwangu. Nasema ni challenge, lakini pia ni kitu kizuri kwa sababu inanipatia nafasi ya kufunza, kwa sababu hiyo ni kitu pia napenda. Napenda kufunza watu kuhusu chapa, kuhusu masoko, so ni kitu nzuri na pia ni challenge.
Ni chapa gani nchini Tanzania ama katika huu ukanda wa Afrika Mashariki unajivunia kwamba pale jina la Beatrice lilikuwa nyuma na unajisikia vema sana kujitangaza kwamba unajivunia ni sehemu ya mafanikio yako?
Oh my. Oh, ziko nyingi sana na every time, kila wakati naziona, yani roho yangu nafurahi sana. Naweza mention moja au mbili. Ya kwanza ile ni recent, ni moja mbili, ni kampuni ambayo inauza manukato.
Na
So hiyo ni niko na mafanikio makubwa sana sana. Na pia not only that, pia kuna kampuni ambayo inauza vipodozi na skin care. So pia hiyo ni mafanikio makubwa kwangu.
mafanikio
Sasa kwa politicians au yes, kwa upande wa watu, mtu ambaye of course, yani hii si hata sio lazima niseme, lakini mtu ambaye nafurahi sana kumuona ni Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, kwa sababu since nianze na yeye alikuwa mbunge tu Chalinze, lakini sasa hivi umeona amekuwa naibu waziri, sasa ni waziri wa vijana, na ni waziri wa vijana, kitu ambayo pia mimi napenda sana, kwa sababu kusaidia vijana na wanawake ni kitu ambayo ni passion yangu pia.
kwa upande wa watu.
Kwa hivyo kuona mtu amefanikiwa mpaka level kama hiyo kwangu ni kitu ya furaha sana.
Katika kuinua na kuendelea kuona wanawake sasa hivi hatuwezi kusema tena ni katika zama za kuendelea kuhesabu nani amefanya hiki amefanya hiki, kwa sababu wanawake wameendelea kufanya mambo makubwa. Hata rais tunaona tulinaye, lakini katika kada mbalimbali hata za ukurugenzi. Tuje kwenye swala hili la chapa, mauzo na masoko katika kuinua chapa za wengine, Beatrice, kwa nini jambo hili linafanywa na wanawake wachache na kwa nini kuna wanawake wachache kulinganisha na wanaume?
I think ni kwa sababu kuwa na kampuni au kuweza kumiliki tuseme kampuni ya chapa au kuweza kuwa katika sekta ya branding, lazima uwe mbunifu sana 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 sana, kwa sababu unaletewa clients au wateja ambao ni aina tofauti.
Wateja.
Mimi napata wateja kutoka aina tofauti ya wateja. For example, kuna wateja ambao wanajikita kwenye vipodozi, mwingine anajikita kwenye ukulima, mwingine, yani ni variety ya vitu ambavyo watu wanajikita, na lazima uwe mbunifu kwa kila sekta. Kwa hivyo ni lazima usome. Hiyo ni kitu ambayo ni muhimu sana kwa kazi yangu. So I think kitu ambayo inafanya tuwe wachache ni ubunifu, na ubunifu ni kitu ambayo unazaliwa nayo. Na mimi nashukuru Mungu, umesikia story yangu kutoka mwanzo, ni kitu ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu, na mimi nashukuru Mungu sana.
Naam.
Mungu amenipatia akili ya ubunifu, na hiyo ubunifu ndio nimefanya nifike hapa leo. So tuko wachache kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa mbunifu kwa mikakati, kwa sababu ubunifu sasa lazima ingie kwa mikakati.
Naam.
So mikakati lazima iwe na ubunifu, na tunaona that dunia inabadilika, lazima kila kitu ibadilike pia. Kazi nyingi ambazo ninafanya sijaji advertise au kujitangaza.
Tangaza. Yeah.
Most times ni nikifanya kazi nzuri kwako, of course wewe utaenda uambie mtu mwingine, wewe mtu mwingine atakuja kwangu. So imekuwa hivyo kwa miaka miaka na mikaka. Lakini sana sana watu wananipata Instagram kwa sababu sijawahi weka namba yangu kwa Instagram. So watu wengi wanani DM Instagram, lakini ni vizuri pia kutoa namba sasa, kwa sababu naona sasa niko kwa TV kubwa sana.
Ni sawa, tunashukuru pia.
Lazima namba itolewe. So iko hapa.
Yeah.
Yeah, ukitaka kunipata namba iko hapa.
Beatrice, unatamani kufika wapi na ni mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka sasa katika safari yako?
Mafanikio yangu Naweza sema ni makubwa, lakini naweza sema pia sijafika pale ambapo ningetaka kufika. As I said nikianza, napenda sana kusaidia vijana na wanawake.
Naam.
Na kuanzia maisha yangu ya kufanya biashara, nilianza na kusaidia. Na sasa hivi mimi najiona nikiwa balozi mkubwa wa vijana na wanawake, especially kwa kuwasaidia kwa biashara au vitu vingine ambavyo wanahitaji. Na sio hiyo tu, kwa biashara yangu ya chapa au branding, najiona nikiwa mtu mkubwa sana ulimwenguni. Na nashukuru sana au nafurahi sana that Tanzania ni nchi ambayo wamenichukua na wanafurahia kazi zangu.
Beatrice, una neno gani kwa watu ambao wanatamani waweze kufikisha bidhaa ama kuwa watu wakubwa ama katika masuala mazima katika kufanikiwa kimauzo? Tuambie kwanza wanakwama wapi, lakini pia neno gani kwao wafanye ili waweze kufikia ambapo wewe unatamani katika, ukilitazama katika sura ya kimasoko unaona hapa ndo wanatakiwa wafike.
Okay. Mi naweza sema that watu lazima waelewe that kila biashara, whether ni biashara ndogo au kubwa, lazima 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 ufanye branding. Kwa sababu usipofanya chapa au branding na usipoingiza kwa masoko au usipofanya sales as umesema, sidhani utafanikiwa.
Naam.
Kwa sababu ukiwa na brand kubwa nchini inamaanisha that sales zako zitaongezeka, mauzo yataongezeka na utapata wateja wengi kama bidhaa yako inajulikana.
Mauzo. Naam. Kuna tuzo gani ama ulipata recognition gani katika kutambuliwa katika sekta yako? Karibu sana
Okay, I think tuzo nimepata nyingi sana.
mno.
Nashukuru Mungu sana sana sana. Watu wameweza kuona kazi zangu na kuona nafasi yangu kwa jamii.
Naam.
Lakini moja ya recognition ambayo sitawahi sahau na nashukuru Mungu ni kuitwa doctor. Niliitwa Doctor of Honor, yani kwa Kiswahili ni shahada ya heshima.
Shahada ya heshima ulipewa
Nilipewa shahada ya heshima na serikali ya Zanzibar. Sana sana na Mheshimiwa Sharif ambaye sasa hivi ni waziri wa investment, wawekezaji, yes.
kwa uwekezaji. Naam.
So nilipewa hiyo heshima na serikali ya Zanzibar kwa sababu wametambua kazi yangu. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo sitawahi sahau. Na pia tuzo zote ambazo ninapata, yani naziheshimu sana kwa sababu watu wanaona kazi zangu. Kwa hivyo mimi na appreciate sana, asanteni sana.
Kwa kumalizia, una neno gani kwa jamii?
Yeah. Neno langu kwa jamii ni kuwa wanawake, vijana, wafanyabiashara, wekeza kwenye branding, kwa sababu branding ni kitu muhimu sana kwa jamii, not only kwa wafanyabiashara lakini pia kwa watu binafsi, kwa sababu branding ni vile watu wanakuona nje, vile jamii wanakuona pale nje.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana kuwekeza kwenye branding. Hapo ndipo watu watakuona kama mtu mashuhuri au biashara yako itakuwa, kwa sababu hapo ndio utapata mauzo kwa biashara yako.
Beatrice, nashukuru sana kwa wasaa ambao umenipa na heshima hii ya kufanya mazungumzo nawe, lakini pengine kutoka hapo awali ilibidi nikutambue kama daktari. Lakini katika kuhakikisha tunafanya mambo mazuri kama vijana na kwenda mbele.
Yeah, kweli.
Na pengine tushishie tu hapa, tunatamani kuiona nchi ikiendelea kuwa na vijana safi, lakini bidhaa zetu basi na masoko yasikwame tunapokutana na watu kama ninyi ili tuweze kusonga mbele.
Kweli.
Nashukuru sana na tunakutakia majukumu mema.
Asante sana. Karibu sana.
Asante. Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Beatrice Ndung'u, mtaalam haswa na mwenye uzoefu katika chapa, masoko na mauzo. Na mimi nimepata mengi katika kuhakikisha kujua kipi ambacho katika kutaka faida, je, kipi ambacho kinaweza kikawa kinakusibu unakwama kwenye chapa, kwenye mauzo Ama kwenye masoko. Naam, nisongeze mengi mengi, ameongea mtaalam mwenye hiyo kada. Naam, jina langu ni Angela Mondi na hii ni Hello Weekend.